Sasa bwana, wananchi mkoa wa Arusha walalamikia wimbi la uhalifu, waiomba serikali kuweza kuimarisha ulinzi zaidi, kwa sababu imekuwa wakiibiwa fedha, wakiibiwa mikoba yao, wakiibiwa simu.
Mm.
Mtu anakatwa mtama, anaibiwa simu.
Mm.
Lakini wakati mwingine pia wamekuwa wakijeruhiwa, yani mwizi anakuibia na anakujeruhi.
Wapi sasa huko?
Maeneo ya Sombetini mkoani Arusha.
Okay.
Njia ya ng'ombe ya pili, kata ya Sombetini mkoani Arusha. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tutakuja kuyasikiliza hapo, kwa sababu wenyewe wameamua kuzungumza, wanawake kwa wanaume.
Mm. Mm.
Wameona sasa hii imeshakuwa ni hatari. Unajua kuna tabia ya wizi ambao unasema huu mdokozi tu, leo kaiba shuka, kesho kaiba sufuria la maharage, kesho kutwa sio kaiba nini. Lakini sasa kuna ule wizi ambao unakithiri. Unajua kuna ule uhalifu ambao unakithiri mpaka unaanza kuleta madhara kwa wananchi.
Mm.
Sasa na hili wao wamechoka, kwa wanaitaka serikali sasa, kwa sababu haya matukio yameshakuwa ni mengi. Kila siku watu asubuhi hawana raha, mtu akiamka. Ukichelewa kurudi, pole sana. Ukichelewa kurudi unaanza kuwaza nitapita njia gani sasa? Maana leo nikikutana na yule kibaka leo atakuwa halali yake, yani mimi nitakuwa halali yake. Kwa hiyo wanaishi watu kwa hofu. Yaani mtu anakuwa muoga. Ina maana hata mtoto wako akiwa amechelewa kurudi na unajua ni anafanya kazi, unaanza kuwaza sijui ameshamjeruhi, sijui ameshamuibia. Kwa hiyo yani hivi vitu sasa inabidi watu waweze kuimarisha ulinzi. Kwa wamevitaka vyombo husika na mamlaka husika kuomba waweze kuongezewa ulinzi ili waweze kuwa salama wao pamoja na mali zao. Kwa staili hiyo analia,
Upande huu unafurahi, kuna mwingine analia, wakati wewe uko juu, kuna mwingine yuko chini.
anashuka,
Kwa hiyo yani maisha yako hivyo, na ndo yanatufunza, yanatukomaza, lakini pia yanatufundisha kuwa na subra, uvumilivu na mambo mengi tu ambayo tunaendelea kujifunza na kufundishwa kwenye maisha.
Haya, sasa kama nilivyokuwa nimesema pale awali, labda nirudie tena. Wananchi mkoani Arusha wanalalamikia kumekuwa na wimbi zito sana la uhalifu eneo la njia ng'ombe ya pili kata ya Sombetini mkoani Arusha. Kwa hiyo wanaomba serikali kama watawiwa waweze kuwasaidia na kuimarisha ulinzi maeneo ambayo wanaishi, kwa sababu kumekuwa na uhalifu ambao unatishia maisha yao, lakini pia pamoja na mali zao. Sasa ikishafika hatua hiyo mpaka wananchi wanaamua kukusanyana sehemu na kuanza kuongea, kuita vyombo vya habari, kwa maana tunaona ni kwa namna gani ambavyo uhalifu umekithiri. Yaani uhalifu ambao umekuwa ni mkubwa kweli kweli, uhalifu ambao unatishia maisha ya watu, lakini usalama pia wa vitu vyao na mambo kama hayo. Ripota wetu ambaye ametuletea mboni hii anaitwa Irene toka pale mkoani Arusha.
Mm.
Yeye ndo ameweza kusababisha yote haya.
Okay.
Alifika eneo la tukio na akazungumza na wananchi, lakini pia alijitahidi sana kupata namba ya mwenyekiti wa mtaa kuweza kumpigia aweze kuthibitisha hili, lakini juhudi hazikuzaa matunda.
Mm. Tusikilize.
Tuwasikilize na kuangalia.
Sawa.
Ukitembea hivi na simu yako unamwangalia aliyokuwa mbele yako ni nani, kwa kujihami.
Wakazi wa mtaa Njia Ng'ombe ya Pili katika kata ya Sombetini mkoani Arusha wamelalamikia kuongezeka kwa matukio ya uhalifu katika eneo lao, wakisema hali ya usalama imeendelea kuzorota katika kipindi cha hivi karibuni. Baadhi ya wananchi waliozungumza wamedai kuwa kuna wimbi la vijana wanaodaiwa kujihusisha na vitendo vya uporaji hasa nyakati za mchana, jioni na usiku.
Maeneo ya hapa usalama ni mdogo sana, kutokana na hao vijana wetu wanakukaba sana sana, ni wanawake ndo wanakaba, kwa sababu kwa wanaume kumsachi inakuwa ni ngumu, lakini kwa mwanamke wananyakua tu pochi na kukimbia. Hapo endapo ina maana utakapokuta kama uko na mwanaume wanakusukuma tu, wakishakusukuma wanakutolea panga. Wakishakutolea panga, mwanaume anakimbia, mwanamke wananyakua pochi na kuondoka. Kwa hiyo usalama kwa ujumla hapa usalama ni kidogo sana yani.
Hali ni mbaya kwa kweli. Kwa kweli hali ni mbaya kwa kweli. Kwa mfano barabara njia ya ng'ombe hiyo, barabara njia ya ng'ombe kuelekea Ngusero, kuna kijana mmoja amesumbua sana, yeye huwa anakaba wanawake tu. Amekaba wanawake kwa muda mrefu na tumeshatoa malalamiko yetu kila mahali. Huyo bwana bado anaendelea na hizo shughuli. Yaani hata sasa hivi tunavyoongea hivi mimi na wewe labda hivi, anaweza kuwa labda anafanya matukio ya sasa hivi hapo. Hapa njia ya ng'ombe barabara kuelekea Ngusero hapo, kanisani hapo. Karibu na kanisa moja ya wanasema nani Chuma. Askofu Chuma, mchungaji Chuma. Kwa kweli anajulikana. Lakini
Kwa mujibu wa mashuhuda, wanasema wanawake ndio wanaoathirika zaidi na matukio hayo.
ambapo huibiwa simu na pochi, na katika baadhi ya matukio kumekuwepo na madai ya mashambulizi ya kingono,
Usalama wa hapa ni mbaya. Waizi wamezidi. Iwe usiku iwe mchana. Vibaka vidogo vidogo. Wanakuchoma kisu, ukikataa kutoa simu na hela wanakuchoma kisu. Wanaondoka. Ni wanawake, ila ile njia pale, njia pili ndo mara nyingi asubuhi tukiamka tunasikia. Sasa mimi sijui cha kufanya mwanake, sasa ndo vijana wetu. Ni mdogo hata mchana. Ukitembea hivi na simu yako unamwangalia aliyokuwa mbele yako ni nani. Kwa kujihami. Sijui barabara gani hiyo? Hii hapo. Njia ya ng'ombe ya pili kanisa na msikitini hapo.
Tunashindwa kule, ni muda mrefu sana. Amekuwa ni kazi yake ni kukamata wanawake asubuhi, mchana, mpaka saa nyingine anataka kuwalawiti kwa nguvu. Kwa hiyo hilo swala nilipo na uongozi una habari hiyo, na tunashindwa kuelewa ni kwa nini huyo mtu ashughulikiwi.
huku akiomba serikali ya mtaa kuchukua hatua za haraka kurejesha usalama katika eneo hilo. Hata hivyo, tulivyojaribu kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa huo Richard Kivuyo ili kupata maoni yake kuhusu malalamiko hayo, hatukufanikiwa baada ya kiongozi huyo kutokuwa tayari kuzungumza suala hilo kwa sasa.
Acha maana nakuita kwenye mkutano.
Hapana, huku wananchi wanakabwa sana.
Nikiripoti kutoka Arusha, langu jina ni Irene Morgan. Hii ni Crown Media.
Na hapa ndo unakuta wananchi sasa mambo yakizidi, wakimpata wanachukua sheria mkononi.
Wanachoma moto. Sasa mtu kama anakaba watu mpaka mchana na hajali wa kijinsia, maana ni unyanyasaji wa kijinsia.
Tunawasisitiza. Na anafanya vitendo vya unyanyasaji mpaka wa kingono.
Huwezi kumuibia mtu ukamuingilia pia kingono ukamchoma na kisu.
Kingono.
Sasa mtu mpaka mchana kweupe anapiga matukio.
Na maumivu ya kile ambacho watu wanafanyiwa ndo huwa mtu akimkamata huyo mwizi, mhalifu na huyo anayefanya hayo matukio anajikuta anaenda mbali zaidi na kuvunja sheria, kwa sababu anakuwa hana uvumilivu wa kusubiri mpaka sheria ifate mkondo wake ama kumfikisha katika sehemu ya sheria.
Yes.
Anaona kama sheria itachelewa vipi, anaamua kuchukua mwenyewe sheria mkononi
Hatari. Ila vibaka punguzeni basi, maisha magumu.
kabisa.
Maisha magumu sana jamani. Kweli wenyewe mnahisi ni kazi, lakini hata hiyo sio kazi nzuri, kwa sababu ni kazi ambayo inahatarisha maisha yako, unaweka rehani maisha yako kwenye mikono ya watu. Na ndio maana unakuta mtu anakuwa na hasira kwa vitendo kama hivyo. Mtu ametoka zake alikotoka kapata kimshahara chake, unaenda unamkwapulia. Umemaliza hapo umemtia kisu cha shingo. Kweli jamani, ana maumivu huyo mtu kiasi gani? Umembebea simu yake. Jamani vibaka punguzeni. Maanake hata na wao pia wanatafuta kwa wakati mgumu. Yaani mtu anavuja jasho kweli kweli. Umeenda umemtia kabali mwanamke watu, umemwangusha chini. Kaika mbilinge mbilinge. Unauliza, kwani wewe hii simu unaoichukua ulichangia kiasi gani? Maana unajua mtu akwambia toa simu, utasema labda alikununulia.
Kama yake tena hapo kakuwekea bisibisi au anakuonyesha kisu, sasa utaamua mwenyewe.
Na wanakuwa na roho ngumu sana wale watu. Unajua kitendo cha kumtoboa mtu hata na bisibisi, yani wewe una roho ngumu, una roho mbaya.
Hivi yale matukio ya watu kuwavua hereni za dhahabu ama cheni watu kwenye mabasi humu ya umma ipo bado? Maana zamani kuna baadhi ya maeneo mtu ukitembea kama Kariakoo umening'iniza zako vidhahabu, mtu anakuja pale kwa dirishani na bisibisi anakwambia vua.
Sidhani. Mimi nilikapuliwa cheni. Nilikuwapuliwa cheni, niko ndani ya daladala.
Ulikuwa kwenye basi dirishani,
Nimekaa mwenyewe nimetoka Sonara kuisafisha tena. Si unajua sina hii. Nimesahau kabisa. Pale Msimbazi.
ukawa umeivaa,
Yule kibaka sikujua alitumia mbinu gani, kwa sababu hakikudondoka hata kipande cha chini. Alafu shingo yangu sasa alikata na kaondoka nayo yote, na anakimbia mdogo mdogo.
aliikata. Aliikata.
Niliumwa wiki nzima na aliniachia alama kwenye shingo.
Uliumwa moyo, uliumwa maumivu, alikukaba.
Alinikwapua kwa nguvu, kwa sababu mimi nilikuwa sina taarifa, nimekaa dirishani.
Kwa kaikata.
Akaikata, katika kuikata sasa zile kucha zikaacha sasa alama kwenye shingo. Wiki nzima dada nauguza majeraha ya shingo. Sikuelewa, nimebaki tu watu kwenye dada tena wameshindwa kusimamisha kushuka. Jamani yule mwizi anakimbia taratibu.
Watu hawaelewi.
Sasa utatoka pale kare ya kwanza kupiga kelele mwizi huyo, mwizi huyo utampata na atakaye kusaidia.
Huwezi.
Kwa hiyo bado kuna baadhi ya sehemu nafikiri bado nasema sasa hivi wezi tunawachanganya tukivaa hizi dhahabu kwa sababu hawajui. Hapo tumewamix vibaya mno.
Hapo tumewaweza.
Yaani tumewachanganya.
Watu wanapiga famba, watu wamechanganyikiwa, hajui dhahabu iko wapi, OG iko wapi,
Nakwambiaje? Wewe hizi cheni tulizovaa tukipita nazo kule mtu anajuaje?
hajui.
Hajui.
Na nadhani pia baada ya matukio watu wengi walijifunza sasa kuachana na hiyo biashara.
Umeelewa?
Umeenda sio Kariakoo kutembea, umeenda huko katikati ya miji ukaanza kuning'iniza dhahabu. Kwa unakuta watu wanavaa Dhahabu zao kwenye matukio maalum na sehemu ambazo wanaamini kwamba wako salama.
Tumewachanganya.
Na hata yale mambo ya kuibiwa simu kwenye mabasi, mara nyingi sasa hivi watu wamekuwa makini sana pale ambapo wanapanda usafiri wa umma, kwa sababu kulikuwa na tekniki ambazo wanatumia ambazo sasa zilishazoeleka.
Hey.
Mtu anajua kabisa nikikaa dirishani nikaanza kuongea na simu lolote linaweza likatokea. Zile mbinu siku hizi umi hazifanyi tena kazi, labda kwa wachache. Watu wameshashtuka.
Yaani tena hii kama barabara
Mimi niliibiwaga enzi hizo simu pale Mwenge, mtu kafungua pochi kachukua kama ya kwake. Yaani unajua ile usafiri umeshajaa, sasa ile mnagombania mko mpaka kama pale mlangoni. Kumbe mnavoingia mnaingia na vibaka, anakubananisha.
mtu anakubananisha.
Kaichukua huyo namuona yule yule anaondoka.
Jamani.
Utafanya nini umi?
Barabara ya Kilwa Road. Hii barabara ni noma. Labda kama sasa hivi wameacha. Kipindi cha Sabasaba unakuta yani population inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ukijichanganya tu, mwizi nilimshika mkono hivi. Niko nimeshika simu. Si unajua ile tabia ya simu umekaa hivi. Pa pa. Kumbe bwana gari inaenda kidogo kidogo, kidogo kidogo. Akaenda kaeka, nikabadilisha mkono, nikamshika mkono wake, nikafunga kioo. Nikamwambia leo nimekuweza.
Yeye yuko nje uko ndani?
Yuko nje, mimi niko ndani. Sasa unajaribu kuwaza kwamba okay, ikiwa kwamba sikumshika mkono na simu akuchukua, afu mimi nikaung'ang'ania ule mkono na gari naenda.
Na kama angekuwa, unajua wanawake wengi tuna ule uoga na huruma, angekuwa ni mwanaume. Aha.
Unamshika sasa mkono wake. Wewe si mwizi. Manake ni mwizi ambaye unakuja kuniibia kitu changu mimi hujui nimekipata wapi. Unaushika ule mkono, gari inaenda. Lakini mwisho wa siku unaona kwamba hakuchukua, unaachana naye.
Na mwingine pia aliniibia simu, tulikuwa tuko kwenye foleni ya magari. Sasa mimi nilikuwa nimekaa kwenye siti ya mbele ya abiria, rafiki yangu anaendesha, kanitoa hospitali.
Nasikia kucheka kabla hata sijaijua hiyo story.
Nilikuwa naumwa, kanipeleka hospitali. Nimeenda nimeshafanya check up zangu, nimepewa dawa. Sasa ndo niko kwenye group la ofisi sasa natoa taarifa kwamba jamani, na ID kesho sitakuja ofisini bla bla. Kwa yani sasa foleni ilikuwa inatembea kidogo kidogo. Kumbe wale bwana huwa wanafuatilia.
Wanafuatilia.
Mimi nimekaa nimerelax tena, sio raha ya kuendeshwa. Nimekaa tena na chat mwenyewe, sina hata habari. Yule anaongea, mimi niko busy nimezama kwenye simu. Yule mwizi wakati anafika dirishani, kwa sababu mimi nilikuwa nimezama, yeye rafiki yangu alimuona. Sasa alivyomuona, si unajua wanawake, baada kuongea kapiga kelele. Alivyopiga kelele, mimi badala ya kuangalia dirishani nikageuka nikaa namtazama yeye. Kwa yule akanishika.
Ai, piga mkono.
Alivyoshika yule rafiki yangu mkamata, lakini yeye yuko upande wa kule.
Mkamata.
Kwa hiyo sasa nguvu ya kusema anamshika na kumng'ang'ania hapa hawezi.
Jamani. Hawezi.
Alafu sasa mimi nilikuwa kama nimechanganyikiwa, badala sielewi kinachoendelea, labda ningefanikiwa na mimi kunasa mkono.
Mpigwa na butwa.
Kwa hiyo basi akashinda yule, akavuta mkono akaondoka na simu yake. Tena ilikuwa iko on, kwa maana yake ni kwamba alipotoka pale akaanza kutuma message anaomba hela sasa.
Aliendelea kuwasiliana na watu wake.
Watu walituma hela bwana.
Ila hawezi.
Tena kama hujazoea kuomba watu hela, mtu akipokea message yako, huyu hajawahi kuniomba hela, hajawahi kulia shida, ina maana ana shida kweli, ngoja nitume.
Anajiuliza amepatwa na nini? Anatuma.
Mpaka anakuja kuambiwa baadaye kwamba huku bwana mwizi anaomba hela hatari. Pale kwenye notice board ofisini ikaandikwa kwanza, ikaandikwa tangazo, ukipokea message yoyote kutoka kwenye simu ya Mariam Kitosi nakwambia anaomba hela usitume, simu yake imeibiwa.
Hapana.
Nikaanza kuhangaika sasa kuiblock ile namba. Nimekuja kufanikiwa, manake ilikuwa giza limeshaingia.
Huyo mwizi kiboko.
Hilo tukio linatokea ilikuwa ni saa 1 saa 2 usiku. Nimekuja kuiblock asubuhi simu, mpaka nakuja kuswap ile line yangu, narudi nakutana.
Kashaomba sana hela. Lani mpya.
Kuna siku nimekaa, imeshapita muda kama wiki mbili, mtu ananisalimia ananiambia sister mambo, nikamwambia poa.
Lile deni vipi?
Akaniambia mbona kimya? Nikamuuliza kimya kuhusu nini? Maana hatuna mawasiliano ya karibu. Akaniambia si ile hela uliniambia utanirudishia. Mie hela gani? Akaniambia umesahau sister, ulinitumia message uka mwingine si nikakutumia 50,000. Mwingine akaniambia alituma 80,000. Nikasema jamani jamani jamani. Umeona kwa nini wezi waga wanatia hasira watu?
Wezi wanatia hasira bwana, sio tabia nzuri, sio desturi nzuri. Wezi tunaishi nao katika mitaa, watu wanawajua, lakini kuna vyombo vya sheria. Kwa hiyo mkihisi kama kuna mwizi yuko katika hilo eneo, katoeni taarifa kituo cha karibu cha polisi na hakikisheni kwamba anakamatwa. Japokuwa kuna baadhi ya wazazi huwa wanawaficha watoto wao, wanajua kabisa tabia za watoto wao, lakini mzazi tena akishaona mwanae ameshakamatwa tena anaanza kuingiwa na ile huruma ya mzazi. Lakini huyu mwanao Anafanyaje? Anawaathiri watu wengi, anawaumiza watu.
Na mbali na hivyo Umi, ni bora afikishwe kwenye vyombo vya usalama, akachukuliwe hatua za kisheria, ama akamatwe, wananchi wachukue sheria mkononi.
Umeelewa eh? Vya sheria Hatua za sheria.
Maanake wakati unamuonea huruma asifikishwe kule kwenye sheria, kuna siku wananchi watachukua sheria mkononi, utamkosa kabisa huyo mtoto, tena kwa njia ngumu.
Mambo ni mawili hapo. Mambo ni mawili. Mambo ni mawili. Tena kuna mitaa ambayo unaambia ukikatiza unaambia kabisa we yule kwanza katoka mahabusu. Yani nakwambia yule, yani yule sasa hivi kuna mwingine anatoka mahabusu ndo anazidi kuwa, yani anazidi kuwa wa ajabu. Anazidi kuwa na mambo mengi. Yani ndo anazidi kuwa kibaka ambaye sasa anasema ehe, si mlinikamata mkanipeleka kule.
Wanaponza wenzao wasio wanapewa dhamana.
Ehe. Sasa jamani, wezi kama mna tabia hizi, una ndugu yako mwizi mwenzangu, katoe tu taarifa. Kwa sababu mwisho wa siku kama we hajakudhuru, anazuru watu wengi, anaumiza pia. Maana hakuachi hivi hivi, hakuachi salama. Hakuna mwizi anayekuacha salama. Akukute una kitu, anakupiga. Kwa sababu akikukuta ila vibaka. Yaani una kitu, hawezi kukubali, anakupiga.
Anakupiga. Sasa kosa langu nini?
Kwa nini una? Sijui umenielewa?
Ye mbona ana anaiba? Jamani, mboni yetu hiyo.
Hujai kukutana na hiyo scenario. Huna kitu. Kasachi. Amekwapua huko, anajua kabisa kaenda.
Unajua umenikumbusha kwenye wale DJ na umenikumbusha wale matapeli wa mtandao ambao wanapiga simu wanajifanya wanatoka mtandao fulani.
Umempotezea, anakupiga vizuri.
Asipofanikiwa anachokitaka anakutukana matusi mazito ya nguoni.
Anatukana mitusi. Wewe unashangaa mimi kutoka mtandao fulani. Mbona umepiga simu kupitia namba yako? Kwa siku hizi nyinyi mnatumia namba zenu, sio namba ya 100. Mama unashangaa unapromoshiwa mitusi mpaka unasema jamani, kwani kosa langu ni nini?
Jichanganye.
Au mwingine anakupigia simu anakuambia, "Ehe, umeingia unatumia namba gani? Unatumia simu gani?" Unamwambia kitoche. Okay, kitoche kweli eh. Haya, ingia hapo, bonyeza namba fulani, anamwambia okay tayari. Baadaye anasikia bonge la tusi ka promotion, simu mamako nini nini nini.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.